Auntie, nikuulize, mbona jana tukiwa Malikiti niliona ulibuy kalo.
Wow.
Ati karo?
Eh, kalo.
Karo ni nini?
Auntie, yani hujui short form ya karoti ni kalo?
Si ungesema hivyo. Sasa mimi najua karo ni nini?
Ah, yani tangu ukiwa msichana mdogo mpaka saa hii haujajua short form ya karoti ni kalo. Ah. Na haki, auntie, unaniaibishanga. Si unakumbuka jana tukiwa kwa ile kepu ya Kamau tukikula mifupa? Ati tukimaliza kukula mifupa tulileta wasapi eti tujipanguze mikono nayo.
Wow.
Mi nikajipanguza na ile yangu na wewe ukajifanya ati kwa nguo ipi. Ukaniambia hii utaenda nayo kwa choo. Hata watu walikuwa hapo mbele yetu wakashangaa, kwani huyu ni nini mbaya? Auntie, wewe uniaibishanga saa zingine.
Sasa kama sijui ningefanya aje?
Na si ungeniuliza, kwani Mswahili alisema aulizaye si mjinga, si ungeniuliza? Ah, unaniaibishanga saa siku zingine bwana. Na kalo iko wapi?
Iko pale.
Zinuko niletee bwana. Eh. Ngima na njaka, ngima na njaka. Ati unauliza sisi ni wakina nani? Sisi ma-Gen Z. Na sisi ndio tunawakilisha kwa maandamano.
Doi?
Ngima na njaka, ngima na njaka. Umeosha?
Eh.
Mimi sikuaminiangi. Unajua siku hizi kuamini wanawake. Acha nijioshee tu.
Ready. Fight.
Sasa unakula aje? Unatafuna aje?
Nini?
Huwezi tafuna polepole. Ukitafuna hivyo watoto watakula aje?
Na sasa kwani Mungu aliniumba nikuwe natafuna hivyo? Sasa nitatafuna namna ingine aje?
Hebu acha kunitolea hiyo sauti.
Ah, wacha kunidunga ndunga. Ala kisha kutanguka mchele upike tukule.